Wadhikru ba'daha, na kuleta dhikri baada yake, maana yake kuleta dhikri baada ya swala. Mashaka mazito haya. Ni sunna kuleta dhikri baada ya kuswali. Misikitini leo tunaoswali jamani, wengi wanaofanya dua ni wachache, na kuna watu dua hawaombi kabisa, wao ni bid'a. Yaani baada ya swala kukaa kuomba dua ni bid'a kabisa, haram, haifai. Kila mmoja ajiombee mwenyewe, lakini akikwama anakuja kwa imamu, imamu ikhlas tatu. Si kila mmoja ajiombee mwenyewe, unataka nini tena huko? Kuna mambo katika maisha yako wewe, njia ya kuyakwamua ni zile dua tu za baada ya swala. Hakuna hata mmoja asiyohusudiwa, hakuna hata mmoja asionewa kijicho katika mambo yake, maisha yake. Hata kama unakula dagaa, kuna mtu pia ananung'unika, kwa nini kila siku unakula dagaa? Hata kama wewe kila siku unakula wali maharage tu, na wali wenyewe ndio huu mchele tupate sote kilo 1500, maharage hayajulikana kama yameungwa au yamechemshwa tu. Lakini ile kwamba watoto wanakula wali na maharage nyumbani, kuna mtu jirani yako naye anakuonea kijicho, kwa nini kila siku anakula wali? Kwa hiyo hakuna kusudiwa. Kinachokulinda ni nini? Ni zile nyiradi ndogo ndogo tu, adhkari zinaondoka. Dua kabla ya kuingia chooni, dua baada ya kutoka chooni, dua wakati wa kuvua nguo, dua wakati wa kuvaa nguo, dua wakati wa kuingia sokoni, dua wakati unatoka, dua wakati unaingia msikitini, dua wakati unatoka msikitini. Hizi hizi. Baada ya swala ukakaa subhanallah, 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 subhanallah. Zinatengeneza mambo mengi sana katika maisha yetu, mengi mno. Kuna mwingine baada ya swala anatoka haraka yeye, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ile salamu ya pili hata haijakamilika vyema, ikashainuka. Aliwahi kuniuliza siku moja baada ya kuweka mlango pale, ule mlango wa kutokea nje wa mbele pale, aliwahi kuniuliza siku moja tena, huyo alioniuliza hata sio Muislamu, kama rafiki yangu tu, tuliwasiliana, nikamwambia nipo Kariakoo, kwa sababu basi nakuja na jambo nataka tuonane tuzungumze. Siko pale msikitini pale, nasema pale pale, basi nakuja. Yule bwana akaja muda ambao tunaswali, ananifahamu, ni rafiki yangu wa muda mrefu, sauti yangu anaijua, anaisikia. Amekaa nje hapo ananisubiri. Baada ya swala, salamu alaykum warahmatullah ya kwanza, ya pili, anatoka, watu wanatoka mlangoni. Nilipoonana naye baada ya kumaliza ratiba za huko, akaniambia, yule aloswalisha leo unafanana naye? Nikamwambia nafanana naye. Akasema yeye, wewe umemuona? Nikamwambia nimemuona. Kwani uliingia ndani wewe? Akasema si nilimuona ametoka mlangoni pale baada ya kutoa nini salamu yenu ile. Yaani nini maana yake? Yeye amekaa pale nje ananisubiri mie. Kwa hiyo baada ya kusalamu ya kwanza, salamu ya pili, kamuona mtu pale ametoka na kanzu imenyoka vizuri na kofia imependeza pale. Baada ya salamu tukatoka. Akili yake yeye ule mlango ni wa imamu. Kwa hiyo kajua kwamba yule aliyotoka pale ndio aliyeswalisha. Maanake ule uharaka wenyewe wa kumaliza swala na kufanyaje na kutoka. Nikamwambia mimi ndio niloswalisha. Ambia sio bwana. Oh. Nikamwambia mimi ndio niloswalisha. Ambia hapana bwana, umefanana naye bwana. Mimi nafikiri nakujua na sauti yako najua, lakini nimefanana sana. Aliponisimulia nikamwambia hawa wanaswali mlangoni huku, wanawahi kutoka. Sasa unakutana mtu hivyo na mwingine mpaka mnazongana mlangoni pale, wewe nyinyi mnataka kuingia swala ishaisha, yeye anataka kutoka, mnapigana vikumbo. Basi wewe utaingia huku, utatawadha, utaswali, ukamaliza kuswali kutoka nje na kwenda kumkuta wapi? Kwenye kijiwe anapiga story. Yaani spidi yote ile kumbe na wewe kijiwe ni kupiga story.
Ukimuuliza utakwambia kwamba bid'a dua, bid'a dua. Kumbe zile dua za bid'a zile ndizo ambazo zinamkwamisha katika mambo yake. Kila akienda kwa kikwama anarudi, imam bwana, mambo hajakaa vyema bwana, alam nashrah bwana, imam bwana, hali bwana sio hali bwana, leo bwana fanya dua yote bwana waumini. Sasa ukikwama unakuja kutaka dua kwa imamu wa kuombea kwa waumini, lakini zile tu baada ya sala katika taratibu za nyiradi huzitaki. Wewe kila siku utakwama tu. Bwana mmoja alihudhuria katika darasa, kisa maarufu wote tunakisemaje hicho, katika darasa ya fiqh kama hivi kahudhuria, Sheikh anasomesha akawa anaelezea faida za nyiradi za baada ya sala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja hadithi anaelezea thamani haya maneno ya subhanallah, alhamdulillah, namna gani inajaza mizani ya hasanati ya mtu. Kwa hiyo kaelezea shekhe akasema, msiache kusema zile subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar baada ya sala, msiache, zina faida zile. Mtu akauliza miongoni mwa faida zake ni zipi? Akamwambia, ukisema subhanallah moja umepanda mti mmoja peponi. Maana subhanallah 33 umepanda miti mingapi? 33. Walhamdulillah miti mingine 33. Allahu akbar miti mingine 33. Kwa hiyo wewe katika sala yako moja ukipiga zile nyiradi, ule mzunguko wa tasbihi mwanzo mpaka mwisho ule, umepanda miti 99 katika siku mara tano. Faida kubwa hiyo. Mmoja katika watani zake akamwambia, Sheikh samahani, hiyo pepo ndugu yangu sitakuwa pori tena. Mimi miti 99, huyu 99, huyu 99, huyu 99, huyu 99, 99. Mimi 99 mara tano maana yake. Ya alfajiri, ya dhuhuri, alasiri, magharibi, ya isha, huyu pia hiyo. Hiyo pepo ndugu yangu sitakuwa pori tena saizi hiyo. Akaambia, na mitaimbo ya kuingoa hiyo miti pia imejaa tele. Akamwambia, wakati huu umepanda miti 99 dhuhuri, wakati mwingine umeipanda hapa ndani miti mingapi? 99, si ndio? Baada ya kumaliza swala ya dhuhuri ile, hujafika hata kwenye ule mlango wa kuvaa viatu, yote ushaingoa. Maka umemaliza swala na dua, baada hapo ukachukua simu yako ukafungua. Hatari. Unaangalia kulia kushoto, utafuta engo ambayo mtu hatakufuatilia na simu yako. Na mwingine tena ukamwona anapunguza mwanga wa simu, na simu badala ya kuweka hivi na kwa hivi. Kuna miti 99 ipo hapo? Hakuna. Maana ni madhambi matupu anayoyafanya pale. Sasa tunaishi katika maisha ambayo tunaondoshewa mazingira ya kupata thawabu na tunatengenezewa mazingira ya kupata dhambi zaidi. Ni mtihani mkubwa sana. Nyiradi hizi ni kitu muhimu sana baada ya swala, zipendelee sana, kwa sababu ulimi wako namna unavyokuwa mbichi kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, ndio mambo yanavyokwenda vyema. Lakini ukiacha tu kwamba ni bid'a, ni bid'a, ni bid'a, mtihani. Na yale tunayosema mara zote kwamba haya mambo kila mmoja na mzigo wake na kila mmoja na fuko lake la thawabu. Jaddidi safina fa inna al-bahra amiq, akthir min az-zadi fa inna as-safara tawil. Weka akiba nyingi, safari ni ndefu. Kila mmoja anapokwenda na lake la kujielezea. Wewe ukijiridhisha kwamba nyiradi hazifai baada ya sala, sawa, muache alojiridhisha inafaa aendelee kufanya. Tatizo liko wapi? Hamna tatizo. Lakini wewe hutaki nyiradi baada ya sala na bado pia unawakataza watu nao wasifanye. Mwisho wa siku unawakataza wasifanye nyiradi, lakini unawaacha wakae kwenye vijiwe kuongopeana, na vijiwe vingine havina hata stara.
Havijachunga hadhi na heshima, havijachunga zile adabu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume aliyokataza masahaba kukaa vijiweni, iyyakum waljulusu ala turuqat, aliwaambia msikae vijiweni. Masahaba akamwambia wama lana la budda ya Rasulullah natahadathu fiha na kadhalika, sisi hatuna namna isipokuwa ni kukaa humo, kwa sababu ni maeneo ambayo tunapiga stori mbili tatu na kubadilishana mambo ya hapa na pale. Mtume aliwaambiaje? Akaambia ikiwa hakuna budi ila kukaa, fa'atu tariqa haqqaha, basi zipeni njia haki zake. Ghaddu albasar wa kafu aladha, fumbeni macho yenu, yani kuweni vipofu katika vijiwe vyenu, kuweni mabubu, maana yake ondosheni matatizo na uchafu. Lakini leo tukikaa vijiweni sote au 99% imekuwa ndiyo mambatu shari, yani ndiyo machimbuko au chimbuko la shari na matatizo. Wakati tunaambiwa tukaa vijiweni tufumbe macho, si ndio tunayafungua macho na darubini hasa. Na kama mtu tunapiga naye story, ghafla unamuona kageuka huku, wewe ukimwangalia alichogeuka nini huone alichogeukia. Vijana wanaita ametanguliza mpira mbele. Maana yake nini kutanguliza mpira? Yaani kamuona mtu anakuja huku, kamshughulisha akili yake, hiki chombo hichi hatari hichi. Sasa anakuja maeneo ya huku, lakini kila akisubiria sasa, huyu akifika hapa ndo nikigeuka mimi, maana yake ninageuka kumwangalia yeye. Na mimi nimekaa na watu wa heshima pale, nifanyeje? Ndo anatanguliza mpira mbele, anaanza kugeuka yeye. Maana mbele nishamuona, nyuma yupoje? Kwa atajipigia simu, naam, hapo. Hebu ngoja, kuna kelele, ngoja sogea mbele kidogo. Anasogea mbele ili yule apite. Sasa omba Mungu akati amesogea huku ili yule apite, amwangalie vizuri, yule kakunja kona hapa. Si mfano hapo nje sina kijiwe, kwamba umekaa unaangalia Msimbazi kule barabarani, kimekuja chombo cha hatari. Wewe unatanguliza mpira mbele ili mradi umuone vizuri atakapogeuka na nyuma pia. Si ndio unageuka unaangalia huku, kwa mwisho wa siku unajipigia simu. Akili yako inakwambia huyu ananyoosha. Kwa hiyo unaongea na simu mpaka unavuka barabara unasimama pale. Kwa kina bwana wanatuzauzia dawa hapo, kina Laara, au kule kwenye juisi za miwa umesimama kule unazuga ili mradi ukione kile chombo vizuri. Unasogea huku ili apite umuone vizuri, kumbe mwenzo kakucha hapo kaenda huku. Sasa ile tabu unaoipata huko hajafika. Mwisho wa siku nakaza kugeuka nyuma, yuko wapi, yuko wapi, kumuuliza mtu unashindwa, maana mbona anapepea huku kwa mbali. Tabu ya nini yote? Sasa tunakatazana nyiradi misikitini, lakini hatuzuiani hayo ya vijiweni. Misikiti yote na vijiwe nje, misikiti yote ya kwetu na isiyokuwa ya kwetu. Hakuna msikiti ambao hauna kijiwe, hamna. Naangalia na namna Ibilisi na shetani anavyocheza na matumizi ya hisia zetu. Misikiti yote ina biashara za kula kula nje. Misikiti yote. Yaani kila msikiti ukienda lazima kuna mtu anauza mishkaki, tende sijui hizi. Lazima dawa dawa hizi. Misikiti tutakuta hivyo vitu. Kwa hiyo maana yake vile vyakula vitatumiwa na sisi na wasiokuwa sisi pia. Lakini ni moja ya sababu ya kufanya wewe upoteze muda wako pale, ukae pale. Ile kukaa utaona vinavyoona na sivyo onwa. Ni wangapi ambao wanaficha au wanafumba macho yao kwa kupita visivyotakiwa kuviangalia? Kuna. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasali, mambo hayaendi, kila siku tunaomba dua kwa imamu. Kumbe kuna dua tu ukizishiriki mwenyewe zinanyoosha mipango yako. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swali katika nyakati zake. As-salatu miftahu kulla khairi. Vile ukiswali baada ya sala ukaomba dua ukasoma dua zile, ndio mambo yanafunguka. Ikatiwa Fatiha pamoja ukanyoosha mikono, Rabbana atina fid dunya hasana, amin amin amin. Hawakusanyiki watu 40 kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa watu wote 40 hawa dua yao haikubalika, haiwezekani. Katika kila 40 yupo ambaye wakati ule ndio wakati wake, yaani ndio kismati chake kile, kwa tutasafiria nyota yake. Sasa sisi tunakataana, kila